Wamama ni wanyenyekevu kwa wachungaji. Mchungaji wakija kwa mchungaji anapiga goti, anainuka. Ukienda kwa mume wake, hiyo chakula inapigwa teke kule. Yaani wamama ni hatari. Mchungaji anapewa heshima debe. Kuna mmoja nilipita jana kwenye 18 zake, hakujua kama ni mchungaji atatokea huko. Nikamkuta amekunja sura, na mimi bahati mbaya nikatokea nikamwambia, hey, mchungaji. Nikamwambia nini hasira yote hii? Yaani sikujuaga kama yule anakunja ndita namna hiyo mama. Kwa hiyo wamama kwa wachungaji, Mungu awabariki. Wahamisheni waume zenu wa upendo jamani. Mchungaji wa kwanza ni mume wako anayekuchunga wewe na watoto. Likija simba mimi mpaka nifike kwenu ni sio leo. Kwanza nitakuuliza huyo simba ni wa kiroho wa kimwili? Ukiniambia kimwili nakwambia sina silaha. Hebu pigia polisi. Kama ni wa kiroho sawa, lakini huwezi ukaniambia eti mchungaji kuna simba amekuja hapa njoo mkemee. Inabidi baba apambane. Ndio maana baba analaga hapa mwanzo, lakini una baba wengine siku hizo wanalala mwisho ukutani. Eti baba anasema kwamba eti ni mimi wananitafuta, waambie sipo, ni mimi kwa sababu kuna issue nimeifanya. Kumbe ni uoga umemjaa tu. Wewe unatafuta una nini? Una gari, una nini? Pambana, wewe ni mwanaume, pigania familia. Sio unarudi nyuma nyuma huko, kaa mbele pale. Mlango ukisukumwa, kinga kifua baba. Sio kifua tu, kifua cha maneno mabaya yale unayosikia juu ya mke wako, juu ya watoto, baba unatakiwa hayo unayafutilia mbali. Yesu asifiwe. Kwa hiyo mchungaji wa kwanza ni nani? Baba anastahili kupewa sadaka, si ndio? Sadaka ni maneno mazuri, pikie chakula kizuri, hakikisha anavaa vizuri.